Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Maashira alkurama, tukiendelea na somo la Aqidatul Islam ya faslu alkhamis, mlango wa tatu. Sin sual, hal yataaddadu Allahu, je, anawangika Mwenyezi Mungu? Je, anawangika ama kuangika ni kuhisabika? 1, 2, 3. Je, Mwenyezi Mungu anahesabika? Ahadun, Mwenyezi Mungu ni pweke ama ni mmoja. Swamadun, ni mwenye kukusudiwa kwa kila haja. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa. Walam yakun lahu, na haikuwa anao Mwenyezi Mungu, haikuwa nda Mwenyezi Mungu kufuwan, ni kufu ahadun yoyote. Haikuwa anao Mwenyezi Mungu kufu ama ni kufu yoyote. Manake habari ya kuni ni hiyo kufuwan, yani hakuwa ni kufu ya Mwenyezi Mungu yoyote. Hakuna mtu ni kufu ya Mwenyezi Mungu. Kufu nani? Kufu nini? Kufu ni mtu klasi yake sawa sawa na yeye. Yani ukisema Mungu ana mke, nani ambaye yuatukuana na Mungu? Ni klasi ya Mungu. Kwa hivyo ana mtoto, mtoto gani atakuwa ni kufu ya Mungu? Kwa hivyo hana kufu ya mtu ambaye analingana na yeye. La shabiha lahu, hana jinsi ya mshabaha, wala nadhira, wala jinsi ya mtoezi. Mshabaha yani ni chini ya mfano, mfano ni kama yeye. Nadhira si kama yeye, lakini ana baadhi ya majukumu kama yake. Pia Mwenyezi Mungu hana shabihi wake. Maanake kama Mungu yeni analisha, anavisha, lakini kuna mwingine kazi yake ni ya mvua na mambo ya baharini. Hakuna, huyo ni shabihi. Na nadhir, mtoezi ambaye yuwavutana na yeye kama maraisi upinzani vile. Nadhir ni mtu ambaye si Mungu kama huyu, lakini ana mambo yake pia yuyafanya kama Mungu. Pia hana nadhir, mtowezi, kama skuli na madrasa. Skuli ni masomo kivyake na madrasa ni masomo kivyake. Tutasema ile skuli ni nadhiri ya madrasa, punda na farasi. Punda ni nadhiri ya farasi, ama farasi ni nadhiri, si kama huyu, lakini wanafanana katika mambo fulani ama majukumu fulani. Haya, nadhani umeelewa masala ya nadhir. Laisa kamithlihi shay'un, hapana mfano wake chochote. Hiyo kafu ni zaida, haifasiriwi. Ukifasiri itakuwa ni mithli. Hana mfano wake chochote. Wa huwa samiu albasir, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusikia, mwingi wa kuona. Yuasikia sana, yuaona sana. Sin sual, hal huwa fi zamanin wa makanin, je, Mwenyezi Mungu yuko katika zama zozote ama mahala popote? Wa annahu ta'ala, na yakuwa Mwenyezi Mungu atukhshieo, yani alotukuka, muqaddasun ani zamani wal makani, ni mwenye kutakaswa na zama na sehemu. Ni makosa manake kusema Mungu yuko mahali fulani, kwa sababu yeye yuko kila mahala. Wa an mushabahati al-akwani, na kufanana na zenye kuwa ama ulimwengu. Mungu hafanani na chochote katika ulimwengu. Wala tuhitu bihi aljihatu, wala hazimringizi Mwenyezi Mungu pande ama sehemu. Mungu hakuna sehemu fulani ambayo yaweza kumweka Mungu. Wala ta'tarihi alhadithatu, wala havimzukii Mwenyezi Mungu venye kuzuka. Wala ta'tarihi alhadithatu, wala havimzukii Mwenyezi Mungu venye kuzuka. Mungu hakuna matukio ambayo yanamtokea, kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwenye kuyapanga yale matukio. Mpaka hapa tutakoma. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.